Nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Wazanzibari wanaweza wakatoka wakajitenga wenyewe tu. Kwa sasa wengine wana bendera, sisi hatuna bendera, kwa nini? Wengine wana wimbo wa taifa, sisi hatuna wimbo wa taifa, kwa nini? Basi si wote wanaosema hivyo, ni viongozi wanaosema. Basi alafu wakajitenga, wakaacha Watanganyika wanaokuwa wenzetu kweli wanatuacha. Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama.
Ni miaka 25 imepita tangu Watanzania tulipompoteza rais wa kwanza wa Tanganyika. Kila ifikapo tarehe 14 Oktoba ya kila mwaka, Watanzania wote tunajumuika kuadhimisha siku ya Baba wa Taifa, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kifo chake kilitokea mnamo mwezi Oktoba 14 mwaka 1999. Maadhimisho haya yanalenga kuenzi mchango wake mkubwa katika uhuru wa Tanganyika uliopatikana mwaka 1961 kutoka kwa wakoloni pamoja na muungano uliotuunganisha na kutufanya kuwa taifa moja la Tanzania uliofanyika mwaka 1964 kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Hatuwezi kuuliza kwa nini tuliungana. Anayeuliza kwa nini tuliungana, kidogo akili yake haitumiki sawa sawa. Binadamu wote wanapenda umoja, wanapenda udugu, wanapenda urafiki, wanapenda kushirikiana. Inapokuwa hawana umoja, wanasikitika. Inapokuwa hawashirikiani, wanasikitika. Inapokuwa miongoni mwao pana chuki, sio kupendana, wanasikitika. Muungano huleta nguvu na mashirikiano na masikilizano, na mtengano huleta yale ambayo hawayapendi. Kwa hiyo binadamu umoja wanapenda. Huulizi, mtu mwenye akili haulizi kwa nini wameungana.
Katika maadhimisho ya siku hii, Watanzania hukumbuka uongozi wake wa kipekee, falsafa zake na maono yake kwa bara la Afrika yenye maendeleo na umoja, lakini pia hufanyika matukio mbalimbali kama vile mijadala, ibada za kumbukizi na sherehe zinazolenga kuendeleza fikra na maono ya Baba wa Taifa, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Siku ya leo Oktoba 14 mwaka 2024, ibada ya misa takatifu ya kumbukizi ya Baba wa Taifa imefanyika katika kanisa Katoliki la Parokia ya Mtakatifu Fransisko Ksaveeri jijini Mwanza, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wamehudhuria kushiriki ibada hiyo. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amezungumza kwa niaba ya Rais Samia na ameeleza namna Baba wa Taifa alivyokuwa na maono na taifa na Afrika kwa ujumla, pamoja na kusisitiza kufuata njia bora za Baba wa Taifa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluh Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Mheshimiwa sana Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Mheshimiwa sana Mhashamu Askofu Simon Masondole, askofu wa Jimbo Kuu, Jimbo Katoliki la Bunda, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa masista na watawa wote mliopo, waumini wote, natambua uwepo wa viongozi wengine wa dini nyingine. Nafurahi sana uwepo wenu Watanzania wote mnaofuatilia tukio hili hapa, lakini pia kwenye vyombo vyetu vya habari. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mlitarajia sauti nzuri ya mama, sasa na yeye ameamua kutuma sauti nyingine. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa heshima ulionipatia kusimama hapa mbele ya madhabahu kusema maneno machache kwa niaba yako. Ndugu waumini na Watanzania, Mheshimiwa Rais pia anatoa shukurani kwa kuendelea kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea yeye mwenyewe na sisi wasaidizi wake, ili walau tujitahidi kufuata nyayo za baba wa taifa katika kuwatumikia Watanzania. Tumesikia masomo ya leo, sio jambo jepesi, tunahitaji msaada wa Mungu ili Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tujaliwe hekima katika kuwatumikia Watanzania. Baba wa Taifa alifanya mambo mengi. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa yale ambayo umeyasema kuhusu Mwalimu. Nami siwezi nikasema yote, lakini na mimi niongeze machache. Kama wote tunavyojua, Baba wa Taifa aliongoza kwa ustadi sana jitihada za kuipatia Tanganyika uhuru na kuunganisha makabila zaidi ya 120 na kutuwezesha kutumia lugha moja tu ya Kiswahili kwa ajili ya kukuza umoja wetu. Na hata alikuwa tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika mpaka nchi nyingine ziwe huru. Lakini pia chini ya uongozi wake alitoa rasilimali za nchi kusaidia harakati za ukombozi kwa nchi nyingine nyingi tu kusini mwa Afrika. Lakini alikuwa mwanamajumui hodari, kwa Kisukuma wanasema Pan-Africanist. Aliasisi muungano wa Tanganyika na Zanzibar na alikuwa miongoni mwa waasisi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika ili kuwaunganisha Waafrika. Lakini pia tumeambiwa Mwalimu alikuwa mpenda amani ambaye ametuachia tunu kubwa ya kuifanya nchi yetu kuwa kisiwa cha amani. Alikuwa msuluhishi wa migogoro ya mataifa mengi barani Afrika ikiwemo Burundi. Alisimamia ulinzi wa taifa kwa nguvu zote. Kwa mfano, Idi Amin alipojaribu kukalia kipande cha ardhi yetu, Mwalimu alituongoza Watanzania kumfukuza mvamizi huyo na kuwasaidia Waganda kumwondosha. Mwalimu alithamini sana haki ya kupata elimu kwa maendeleo ya taifa na alitoa mchango mkubwa kupitia taaluma yake ya ualimu, lakini pia serikali yake iligharamia Watanzania kusoma ndani na nje ya nchi katika fani mbalimbali kwa lengo la kupata wataalamu wa kutosha. Alikuwa mzalendo wa kweli kweli ambaye kama tulivyoambiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu hakujilimbikizia mali, lakini alijitoa kutatua changamoto za wananchi wake. Aliasisi maadili ya viongozi wa umma na kuyaishi Pamoja na kupiga vita rushwa kwa maneno na vitendo. Na katika kujenga na kuimarisha uzalendo miongoni mwa vijana na kujitoa kwa moyo kulitumikia taifa lao pasipo kuchoka, Mwalimu alianzisha Jeshi la Kujenga Taifa. Alihimiza sana kilimo kwa vitendo. Alifundisha kuzingatia kanuni bora za kilimo kama matumizi ya pembejeo na mbegu bora na kadhalika. Mwalimu alikuwa mtunzaji na mhifadhi mahiri sana wa mazingira. Alianzisha na kutunza msitu wa miti ya asili kijijini kwake pale Mwitongo, Butiama. Lakini pia kama tunavyofahamu, alimtegemea sana Mungu na alikuwa mwenye bidii ya kusali wakati wote. Ndugu viongozi na Watanzania wote mnaofuatilia tukio hili, haya ni baadhi tu ya mambo tunayoyapata kutokana na maisha na uongozi wa Mwalimu, na hasa kwa Watanzania wa sasa na wale ambao hawakumuona Mwalimu. Kwa kifupi, Mwalimu ametuachia misingi imara ambayo inaijenga taifa imara, ambayo Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, lakini pia viongozi watangulizi wetu tunajaribu kuiendeleza. Napokaribia kumaliza, nisisitize tena na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wote, kwanza wale ambao hawajajiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa wajitokeze wote kujiandikisha. Ni jambo muhimu sana. Tusikae kulalamika kwamba viongozi wetu hawafanyi kazi wakati sisi wenyewe hatukufanya hata jitihada kuwachagua. Nawaomba sana wale wenye uwezo wa kuongoza wajitokeze, na hususani akina mama ambao mnajua sana shida za akina mama wenzenu, lakini najua mnajua shida zetu akina baba pia. Lakini baada ya kujiandikisha, tunawaomba sana tarehe 27 Novemba basi twende wote tukapige kura kuwachagua hao. Mungu ampatie baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere taji lake analostahili huko mbinguni kwa matendo mema mengi sana aliyotufanyia sisi wa Tanzania na taifa letu pendwa. Ninakushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ya kusema haya machache katika ibada hii ya misa takatifu ya kumbukizi ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere baada ya miaka 25 ya kifo chake.
Kupitia maadhimisho haya, Watanzania tunatakiwa kujua umuhimu wa umoja na mshikamano, kwani Mwalimu Nyerere alihimiza umoja wa kitaifa kama nguzo ya amani na maendeleo. Hivyo, Watanzania tunapaswa kujifunza kwamba mafanikio ya taifa yanategemea mshikamano, ushirikiano na kuvunja tofauti za kikabila, kidini na kisiasa. Lakini pia kupitia maadhimisho haya, Watanzania tunatakiwa kudumisha uzalendo na kujitolea, kwa sababu Mwalimu Nyerere alisisitiza uzalendo na utayari wa kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Watanzania tunapaswa kujifunza kuwa na moyo wa kujitolea kwa ajili ya maslahi ya umma na kuwekeza katika ustawi wa taifa badala ya kuangalia maslahi binafsi.
Tunataka tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu. Tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya uchumi wao, hali yao ya uchumi, hali yao ya viwandani, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni, hali yao ya hospitalini. Tunataka kuona hakika kwamba mtatuteulia mtu ambaye ukiulizwa swali, huyu anajua,
Kwamba nchi hii ni nchi bado ni nchi ya maskini. Sasa hivi katika nchi yetu la tatu, nataja la tatu, watu wameanza kutuzungumzia udini. Tulikuwa hatuzungumzi mambo ya udini katika nchi hata kidogo. Tulikuwa hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Haikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo. Tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi? Zamani katika kuhesabu watu hapa Tanzania, katika kuhesabu watu wakati wa mkoloni, siku ya census, swali lilikuwa linauliza dini ya mtu. Tukasema sisi hatujengi misikiti, hatujengi makanisa, hatujengi mahekalu. Hili swali la dini ya mtu tunaliuliza kwa nini? Linatuhusu nini? Tunataka kujua umri wa watu, kwa sababu hiyo ina maana. Tunataka kujua kama watu wanajua kusoma na kuandika, hiyo ina maana. Tunataka kuuliza mambo ambayo serikali inayataka. Kama maimamu wanataka kuuliza, wanataka kujua Waislamu wangapi, watafute wao. Sisi inatuhusu nini? Kama maaskofu wanataka kujua wana Wakristo wangapi, watafute wao. Si wanakuja makanisani kuungama, waulize. Nilimwambia yule mama ni wakati huo mama. Nilimwambia ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila. Wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Watiama wale anakaa pale. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni, mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko.
Kwa upande mwingine, Watanzania tunapaswa kudumisha maadili ya uongozi bora na uadilifu, kwani Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mwenye maadili, uadilifu na muwajibikaji. Hivyo Watanzania tunatakiwa kujifunza umuhimu wa kuwa na viongozi waadilifu na unaozingatia maslahi ya wananchi, hususan viongozi wa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mbali na hayo, amani na utulivu ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo Watanzania kwa ujumla tunapaswa kuenzi, kwani Mwalimu Nyerere alifanikiwa kuweka msingi wa amani na utulivu nchini Tanzania, na kupitia maadhimisho haya, Watanzania tunapaswa kujifunza jinsi ya kudumisha amani, kuimarisha utawala wa sheria na kuishi kwa amani na mataifa ya jirani. Yote kwa yote ni kwamba maadhimisho ya siku wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni zaidi ya kumbukizi ya kiongozi aliyetuacha tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Hivyo ni fursa ya kutafakari safari ya taifa letu tangu alipotoweka na jinsi tunavyoendeleza maono yake ya umoja, amani na maendeleo, kwani Mwalimu Nyerere alikuwa na misingi imara ya utu, uzalendo na haki ambayo imekuwa dira ya maendeleo ya Tanzania kwa miaka mingi. Hata hivyo, jukumu kubwa la kizazi cha sasa ni kuhakikisha kwamba tunadumisha na kuendeleza urithi wake, na tunapaswa kuimarisha umoja wetu kama taifa, kujenga uongozi wa uadilifu, kuwekeza katika elimu bora na kutumia rasilimali zetu kwa ustawi wa jamii nzima. Lakini pia ni muhimu kudumisha amani na mshikamano, kujenga uchumi endelevu na kuendelea kuwa mstari wa mbele katika harakati za usawa wa haki kwa wote ndani na nje ya mipaka yetu, kwani tukiwa na maadili haya tunaweza kuenzi urithi wa Mwalimu Nyerere na kuhakikisha kuwa taifa letu linaendelea kuwa na amani, utulivu na maendeleo kwa vizazi vijavyo. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Ernesta Mtasiwa wa Makini TV.
Tumsifu Nyerere, Mwalimu Nyerere, Kambarage Nyerere. Watanzania wote lazima tuwe na kumbukumbu, tuelezee watoto zetu hata vijukuu vyetu habari za Nyerere. Kitu kikubwa Nyerere amefanya, kitu kikubwa Nyerere amefanya Tanzania hii, kutukutanisha wote Watanzania tule sahani moja.